Tumalizie sehemu ya pili ya muhadhara wetu wa leo. Umma wa Kiislamu, salama yake na afya yake iko katika kuyahuisha yale waliokuwa nayo as-salafu salih. Ndio lugha ya ufupi. Nikisema as-salafu salih na kusudia masahaba na wale tuliowataja katika wanafunzi wao na wanafunzi wanafunzi wao katika zile karne tatu bora. Juhudi zetu zote tunazozifanya katika kuulingania Uislamu wetu lazima zilenge kuwarudisha watu kule, lakini ufahamu sahihi wa jambo hili unahitajika. Tunaposema tuwarudishe watu katika kushikamana na mwenendo wa salaf, usije ukaghuriwa na maneno ya wasio na elimu au wasio na ufahamu au wenye nia mbaya, kwamba sasa kama ni salafu wao walipanda punda, mbona sisi hatupandi punda? Tupanda ma V8, mapanda madegani na nini, mandege, tutumie makompyuta. Usisikilize maneno ya watu wa namna hiyo, hawajaelewa dini, kwa sababu sicho tunachokikusudia sisi. Na kuna darasa zilipita hapa siku za nyuma nilielezea kuhusu maana ya sunna ni nini na bid'a ni nini. Sawa, ukitafuta utapata ufafanuzi juu ya masala ambayo hayo yanaitwa kwamba ndiyo sunna, yatakiwa sisi tuyaige na tuyafuate. Na kuna mambo ya kilimwengu yanakubali tatawur na kuendelezwa, hayo sio tunayokusudia sisi. Sawa. Kwa hiyo nimetaja kauli hiyo ili kuleta tambihi tu katika hilo, lakini sisi salama yetu imewekwa katika kufuata njia ile ya wale waliotutangulia kwa wema. Njia yoyote itakayotumika isiyokuwa hiyo basi haitafikisha katika salama. Sasa mimi nitakuwa na swali hapa la kuuliza. Je, sisi tunaolingania kwenye hili, kosa letu liko wapi? Sisi tunaotaka watu warudi katika kuisha majdi ya umma huu na utukufu wake, kwa kurudi kule tunapotakiwa turudi sisi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali Qur'ani ndiyo ambayo imetuelekeza turudi kule. Mfano labda ukisoma aya 115 katika Suratun Nisa. Suratun Nisa ni sura ya 4 kwenye Qur'ani, kwenye msahafu. Baada ya Fatiha sura ya kwanza, ya pili ni Al-Baqara, ya tatu Ala Imran, ya nne ni An-Nisa. Kwenye aya 115 Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema wazi kabisa na maneno ameyakata kabisa, waman yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wayattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Yoyote atakaye mpinga mtume, akamwasi mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa hafuati njia yake, baada ya kuwa ushaumbainikia uongofu, kashabainishiwa, na akafuata njia nyingine isiyokuwa ya waumini, ile njia ya waumini yeye hataki kuifuata. Na kusudia waumini, aya hii ilipoteremka, waumini wakati huo ni maswahaba. Huyu akaamua kutafuta njia nyingine mbali, akaiacha ile njia ya waumini. Allah anasema sisi tutamuacha aelekee kule alikoelekea, lakini tutamuingiza katika jahannam, na marejeo mabaya kabisa ni hiyo jahannam. Kwa hiyo kuikhalifu njia ya wale waliotangulia huko nyuma ni halaka, ni maangamivu. Kosa letu sisi liko wapi tunapokuwa tunawaambia vijana, wazee na watu mbalimbali kwamba turudini sisi katika njia ya wale waliotangulia, njia sabilul mu'minin? Kosa liko wapi? Si ndivyo inavyotakiwa? Si ndivyo Uislamu unavyotuambia? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika maneno makubwa aliyozungumza katika hadithi sahihi Ameipokea al-Imam Abu Daud as-Sijistani rahimahullahu ta'ala katika sunani yake kutoka kwa sahaba Muawiya bin Abi Sufyan radhiyallahu anhuma. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alisimama akawaambia, ala inna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qama fina, yani Muawiya anasema hivi, fahamuni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisimama kwetu, faqala, akasema, ala inna man qablakum min ahli alkitab iftaraqu ala 72 firqa, fahamuni kwamba waliokuwa kabla yenu katika ahlul kitab waligawanyika katika makundi 72, ila 72 milla, kwenye makundi au kwenye milla na mapote 72. Wa inna hadhihi al-umma, na kwa hakika umma huu umma wa Muhammad, ummatul ijaba, sataftariqu ala 73 firqa au milla, utagawanyika katika makundi 73. 72 fi an-nar, makundi 72 yatakwenda motoni, wa wahidatun fil janna, na kundi moja litakuwa katika janna. Mtume swalla sallam aliulizwa, hao watakuwa katika janna ni kina nani? Jawabu lake akasema, ma ana alayhi al-yawma wa ashabi, ni wale au ni yule atakayekuwa na ile hali ambayo mimi niko nayo hii leo na masahaba zangu. Kwa hiyo hapa twafahamu kwamba ili tupate salama wakati wa mparaganyiko wa mambo, ni lazima tuangalie mfumo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake ulikuwaje katika jambo la dini, katika maisha yao ya kila siku, alafu tuufuate. Ndio salama yetu iko hapo. Kinyume cha hivyo salama haitakuwepo. Sasa sisi tukiwalingania watu warudi katika salama hiyo, tunakosa hapo. Kosa letu liko wapi? Dhambi yetu nini? Je, Yahudi anaweza kuwahimiza Waislamu kwenye hilo? Mnasara anaweza kuwahimiza Waislamu kwenye hilo? Kwamba sisi tuisome dini yetu na tuifanyie kazi dini yetu kwa kadiri ya vile tulivyokuwa tuna uwezo wa kufanya. Haina maana tugeuke tuwe maasumun, tumekingwa na madhambi, hatufanyi madhambi au turudi katika mfumo ule na utaratibu ule. Sasa hii kosa liko wapi? Kuanzia wanawake wetu wajistiri, wapewe elimu, waijue dini yao, vijana wa Kiislamu wajipambe na mandhari ya Kiislamu, waijue dini yao, wawe na maadili mema, akhlaqi zilizokuwa nzuri, tabia nzuri, uaminifu, juhudi, yaani mtu kuwa na bidii na kuwa mchapakazi katika mambo. Unapopewa masuhulia kwamba wewe utasimamia jambo hili, wewe ni mwalimu, unatakiwa usomeshe somo hili, basi wasomesha kwa bidii na juhudi, una maadili mema. Unapopewa dhamana kwamba simamie pesa hizi, wao muadilifu, hudokoi pale, wasimama katika usawasawa. Yani ni mtu umesimama na umepea katika maadili. Ile dini imekujenga, umekuwa mtu mzuri, wajua maneno ya kusema na watu na kila mmoja wampa nafasi yake. Dini imekufunza ukafunzika wewe, kwa kuwa umefuata mwendo na njia ya wema waliotangulia. Unajua kuishi na watu, haki za wazazi wako, ndugu zako, watoto wako, wake zako, majirani zako, marafiki zako, wakubwa kwako na wadogo kwako, wasijua haki zao, kwa kuwa wewe umejifunza mwenendo wa wema waliotangulia. Mtu mwadilifu na mwaminifu katika mambo. Sasa wewe utakapokuwa umetengeneza hali hiyo, yani tutakapozungumza maneno haya ukayakubali na ukayafanyia kazi, ikawa wewe, familia yako, kwa maana mke wako na watoto wako, tayari nyinyi mshatengeneza kijiusra na kijifamilia kilichokuwa na mwelekeo, na huyu nayo familia yake na yule familia yake, ndio mujtama unavyojengwa. Umejengwa katika ilmu na maarifa na maadili mema. Lakini huyu kumjaza jazba tu, huyu hana lolote analolijua, hujamjenga huyu, huyu wamharibu huyu.
Kwa hiyo elimu ndio kitu cha kwanza kabisa ambacho sisi tunakilingania katika da'wa yetu, na ndiyo maana katika misingi ya da'wa yetu maulama wa Kiislamu wakubwa waliosimama katika misingi hii ya haki wana nafasi kubwa kwetu. Sasa hapa nitataja kwa ujumla jumla. Kwa katika misingi ya da'wa yetu sisi ni al-ihtiram, ihtiramu ulamai, kuwaheshimu maulama, lakini wale waliosimama katika njia ya haki, kuwapa haki yao na kuwatanguliza katika mambo makubwa makubwa yanapojitokeza, sisi turudi kwao, kwa sababu Qur'ani ndipo inatuambia fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wenye kujua endapo pale nyinyi hamjui. Muulize maulama. Sio kadhia zinatokea kubwa kubwa za kiulimwengu zinazotikisa umma, wewe ndio umetokea mwanzo mwanzo kwenye magrupu huko, waandika, watukana, wafutwe watu wafatwa, wawatia watu kwenye ujinga, watokeze watu kwenye majitu nini, kwa sababu umesoma kwenye gazeti American Washington Post. Wewe una kichaa. Unajua kuna mtaalamu mmoja waanza kueleza, wewe una wazimu. Kwa hiyo nafasi ya maulama kwetu. Na kitu kingine hapo hapo kwenye maulama, na wale ambao wameipituka njia ya salaf wakawa wamesimama kuupotosha umma, ni wajibu kwa walinganizi wa da'wa salafia kuwabainisha watu hao. Ndio pale ukaona rudud zinakwenda kwa wahusika. Lengo ni kukuokoa wewe, hawa si wakudanganya hawa. Lakini jambo la ajabu, yule mgonjwa anayesaidiwa hataki msaada ule na alalamika. Sasa mashekhe, imekuwa ni kuradiana tu bwana, tutakusaidia wewe. Wewe unaangalia zile adilla na hujaj zinazotolewa na maneno yanayozungumzwa. Kweli radi sio kitu ashwai, ni kitu cha ovyo ovyo tu, cha holela holela kwamba kila mmoja anafanya. La, wako wanaotaka mashuhuri, utakao maarufu. Hiyo sio lazima itajitokeza jambo kama hilo, kwa sababu hakuna udhibiti. Lakini hilo halitafunga mlango wa watu kuzungumza haki. Wale wenye kuijua haki na kuisema, mlango huo hautafungwa maadamu wapotoshaji wapo. Sikatokea mtu kapotosha jambo la haki liko hivi, yeye asema vile, hadithi elekeza hivi, yeye elekeza vile, atarudishwa katika usawa huyu. Sasa wewe usije ukalalamika kwa sababu ni mjomba wako, kwa sababu mtu wa kabila lako, kwa sababu mtu wa kijiji kimoja, kwa sababu tu wampenda sauti yake anapozungumza na sauti nzuri akizungumza ya kuathiri wewe. Wewe angalia ile usawa uko wapi. Jambo la haki lifuate, usilalamike. Kwa hiyo katika misingi muhimu zaidi pia vile vile ni kubainisha njia ya haki, lakini majibu ya kisawasawa yatakiwa yajengwe katika misingi ya elimu na adabu za mazungumzo. Haya ni mambo ambayo na haki na uadilifu. Usimdhulumu mtu hata kama anayekosolewa ni si Muislamu, ni mtu wa dini nyingine, Myahudi, mpagani, Mkristo. Usizungumze bila ya uadilifu ukamzulia jambo ambalo hakulisema. Uislamu unakataza jambo hilo. Watu wasimame katika uadilifu. Wewe umesema kadha kadha kadha, na hili jambo ni batili kwa sababu 1 2 3, qala Allahu qala ar-rasul. Wabainishie Waislamu, usikae kimya. Lakini yote yenyewe kwenye ilmu na uadilifu. Sasa watu watafurahi sawa, wamekasirika sawa, lakini wewe bainisha haki. Kadhalika da'wa hii imesimama katika msingi wa kujenga amani katika mujtamaa. Njia yoyote ambayo itatumika katika kuleta balbala katika safu ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu katika njia isiyokuwa ya sawa, dawa ya salafia inalipiga vita ili, kwa sababu ndiyo njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake. Kwa mtakumbuka kipindi cha nyuma hapo palitokea migomo na maandamano, watu wakishajiishwa, watu wafunge siku tatu, alafu baadaye migomo, alafu maandamano. Kuna mashekhe walijitokeza Dar es Salaam, Morogoro, si wapi, wakawa wanashajiisha watu kugomea sensa.
Walinganizi wa dawa salafia walisimama kuwapinga wale kwamba hii sio njia ya sawa, sio taratibu huu, sio dini hiyo, sio dini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maneno yake anayosema, man arada an yansah li dhi sultanin fala yubdihi alaniya waliyakhudh biyadihi waliyakhlu bihi fa in sami'a minhu fadhak. Hivyo ndivyo alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam alhadith. Anayetaka kumnasihi mtawala mwenye mamlaka, kwa sababu kuna watu wana mamlaka, Allah ameshawapa mamlaka hayo. Anaweza akawa ni Muislamu muadilifu, anaweza akawa Muislamu lakini sio muadilifu, anakula mali za watu, anatesa watu, anawaharibia watu mambo yao, Muislamu. Au anaweza akawa sio Muislamu kabisa, ni kafir, Nasrani au Yahudi au mpagani, sawa, akawa muadilifu, au akawa si Muislamu alafu sio muadilifu. Aina zote hizi za watawala zinaweza ikafika. Mafundisho ya Mtume swalla sallam ni nini? Sasa wewe utakiwa uyajue, kwa sababu hali zote hizo, hali yoyote katika unaweza kuipitia. Sasa wale wasiokuwa na dira kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mfumo wao ni mmoja tu, ni kutaka kuleta mapinduzi kwa watawala ili wafike katika vyeo vyao, au kwa sababu eti kuna demokrasi, demokrasia inawaruhusu kuwasema wale vibaya, basi atasema analojisikia. Katika dawa salafia jambo hilo halipo. Ukitaka kumnasihi mwenye mamlaka, Mtume swalla salam anasema usimdhihirishie mbele za watu, wewe muongo, wewe mwizi, mtawala, wewe ufai, wewe kadha, ukamtukana yeye au ukamkosoa sera yake. Kwenye Uislamu dawa salafia hutaki hilo. Kama mtaikubali hadithi hiyo ndio hiyo, amuikubali shauri yenu. Sisi tunashikamana na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ukitaka kumnasihi sasa, wewe kaa naye faragha. Kama unayo siku wapata faragha wewe, basi kaa naye faragha, tumia faragha yako, mwambie kwa heshima na ihtiramu, kwa nafasi aliyonayo, mkuu, mheshimiwa, kuna jambo fulani, jambo kadha kadha kadha, wewe waonaje jambo hili? Lakini naona kwamba jambo hili hivi kidini, kama una aya una hadithi, unampa kwa heshima na ihtiramu. Waweza kumwandikia, umwandikia hii muongozo wa dini unataka hivi, hapa si sawa, si hivi, hili jambo libadilishe, itakuwa na kheri kwako wewe, kheri kwa raia wako, kheri kwa akhira yako na dini yako, kama vile wewe unavyozungumza na babako. Hiyo ndio kauli ya haki mbele yake. Kama yupo mwambie maneno ya haki kama hayo, qala Allah wa qala. Sio wewe hapa hayupo, wewe wazungumza na waumini uko kijijini juu ya mimbar, watingisha mimbari kabisa, kafiri yule, ili watu wafanyeje? Wajeza chuki katika nafsi zao, wajeza chuki katika nafsi zao. Kwa hiyo wewe unachokitengeneza ni kuleta mfarakano katika jamii unayoishi. Dawa salafia haitaki hilo. Kwa maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwambie, akikusikia akayafanyia kazi sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hivyo. Na kama hakuyafanyia kazi uliyomwambia, wewe umetekeleza wajibu wako, shika njia enda zako. Kwa mimi nimemwambia bwana kama mara mbili, lakini alanski hata mara 20, tekeleza wajibu wako. Mtume sallallahu alaihi wasallam amehusia tena kwamba watu wawe na usikivu na utiifu. Wa in darabaka wa akhadha malak, hata kama atakupiga kwa dhulma tu, una kosa lolote, kamata yule, mweke ndani, piga yule. Jamaa, mimi sina makosa, ukapigwa kikweli kweli, na kucha ukangolewa, meno ukangolewa, wewe fanya subra, fasbir wahtasib, subiri, haki yako iko mbele ya Allah jalla wa ala. Amefanywa hivyo al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala. Ndio tunasema kwamba sisi dawa yetu ina mafungamano na watu waliotangulia zamani. Imam Ahmad alisimama katika msingi wa haki, kama tutakavyosoma kwenye darasa ya kesho kwenye Laamia, kwamba kuna watu walileta fitna ya kwamba hii Qur'ani ni kiumbe. Imam Ahmad akasema si kweli, na miongoni mwa waliosimamia jambo hilo ni mtawala akiitwa Al-Ma'mun ibn Harun ar-Rashid. Abdullah al-Ma'mun alikuwa ni Mu'tazili, alikuwa ni mwana wa chuoni, alafu ni mtawala. Baba yake ni Harun ar-Rashid.
Baada ya kufariki Harun ar-Rashid, akashika kaka yake yeye Abdullah al-Ma'mun, mdogo wake kitwa al-Amin. Pakatokea husuma, huyu Ma'mun akamuua al-Amin. Baba mmoja, mama zao tofauti. Akatawala yeye, na yeye akaja na fikra za kibid'a, akawa anataka kulazimisha lazima watu wote waamini hivyo. Wanawachuoni wakateswa sana, na wengine wakakimbia miji. Na miongoni mwa walioteswa na Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala, yeye alisema katika haki, Al-Qur'anu kalamullahi ghairu makhluq. Amepigwa mijeledi, lao angepigwa ngamia angekufa siku hiyo hiyo. Lakini kuna watu walimfuata, bana wewe una umma. Na kweli Imam Ahmad ana genge la watu umma katika mji wa Baghdadi, hata huyo mtawala hana watu wao. Hao watu wake kama wataamua kusimama tu kwenye mlango wake, Maamuni hawezi kutoka, au al-Mu'tasim katika wakati wake. Lakini Imam Ahmad akasema hapana, tulieni, sisi sio mwenendo wetu. Mpaka Allah alipoondosha jambo lile likaisha. Hivyo ndivyo Ahlus Sunnah wal Jamaa na as-Salafiyun wanavyokwenda na mwenendo wao katika jambo la dini mbele ya watawala. Ukimwona mtu anakhalifu mwenendo huu, ujue si katika Ahlus Sunna wal Jamaa, si katika Salafiyin. Hizo ni fikra za kibanna na kikutbi zilizojengwa na Muslim Brotherhood. Miongoni mwa misingi ya Ahli Sunna wal Jamaa ni ilmu na kuheshimu maulama wa haki na kubainisha upande wa pili ambao umesimama katika misingi ambayo si ya haki. Kadhalika katika suala la watawala, msimamo wa as-salafiyun uko hivyo. Sasa labda niishie hapo tu. Haya tunayozungumza ni maneno ya sawa au maneno ya kimakosa? Makosa yake yako wapi? Na hayo mengine, na haki haiwezi kuwa kwamba hii haki na ile haki. Sisi tunaelewana? Haiwezi kuwa hivyo. At-tariq wahid, njia ni moja tu, njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana ukisoma utaona kwamba katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam alishawahi kuchora mstari mrefu mpana, kisha akasema hadha sabilullah, hii ndio njia ya Allah. Thumma khatta khututan an yaminihi wa shimalihi qala hadhihi subulun, akachora vijistari vingine kuliani na kushotoni, akasema hizi ni njia nyingi, vijinjia hivi. Ala kulli sabilin minha shaytanun yad'u ilayhi, katika kila njia moja kuna shaytani anayelingania katika njia hiyo. Kisha akasoma aya ya 153 ya suratu al-An'am, suratul An'am sura ya 6, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi, na kwamba hii ndio njia yangu, njia yangu iliyonyooka ifuateni, wala msifuate njia nyingine zitawafarikisha kuiacha njia yake. Kwa hiyo tunatakiwa tufuate njia ya sawa moja tu, na hatua ya kwanza kabisa ya kuondokea hapo, kwanza ni kuondosha ujinga kwenye nafsi zetu. Tuuondoshe ujinga kwenye nafsi zetu, kisha tunuie pia kuondoshia ujinga watu wetu. Kwa hiyo tunawapa kazi kubwa sana na dhamana kubwa sana. Hii semina iwe ni kama wenyewe wanasema kama chachu na kama ufunguo wa kheri, kwamba tunatakiwa kujifunza na njia ya kujifunza kujua tuanzia hapa. Hata kama huko ulikokuwa wajua, lakini anza mwanzo kwa maazimio kabisa kwamba mimi sasa naanza rasmi kuisoma dini yangu, lakini isiwe jazba, maamuzi sahihi magumu kabisa. Soma dini yako, wewe uko chuo huko, endelea na masomo yako ya chuo, lakini endelea kusoma dini. Ukikamilisha masomo yako, pata faragha ya kujiendeleza na dini yako mpaka ufike wakati na kiwango ambacho waweza kuisaidia jamii yako katika kuondosha ujinga. Wakati huo umeajiriwa, labda uko Maswa huko au uko Rukwa, si uko Mpanda wapi huko, ni mwalimu au daktari au nani, afisa ugani si nini. Ukifika kule watoto wa Kiislamu wawaita wawasomesha dini ile uliyoisoma. Wewe waonaje jambo hilo? Huku na ajira yako na kila kitu chako, lakini unasema wajitolee, kwa sababu Waislamu hawana uwezo wa kufanya mambo hayo, kuwapeleka walimu huko na sasa wewe itumie nafasi ya elimu yako uliyokuwa nayo, saidia dini yako kwa njia hiyo. Sio kikaa sasa bwana tulikuwa tunataka mwalimu aje ukae huku wapi?
Si wewe upo? Sasa soma. Alafu wewe mwalimu atalipwa na nani? Tayari wewe ushapata mshahara alipo. Somesha, fanya shughuli zako, ingia mtaani somesha. Tunataka watu wa namna hiyo sisi. Yawezekana, yawezekana. Hebu tukubaliane sasa. Kwa tuna walimu kama 100 hapa, sio? Baada ya miaka miwili mitatu tuna kundi la walimu kama 100 hivi wa dini. Ndio hivyo? Ni jambo linawezekana. Tunaelewana? Na hapo tutakuwa tumeusaidia umma. Chuo kama hiki hakiwezi kukidhi mahitaji ya nchi nzima. Wala vyuo kama hivi 20 pia havitatosheleza. Hebu angalie wewe shule za walimu ziko ngapi hapa nchini? Walimu wako wangapi? Na ni serikali inayosimamia na bajeti yapitishwa kwamba hii bwana ni bajeti kwa ajili ya elimu. Mashule yajengwa, madarasa yajengwa. Haya, Waislamu wana nini katika hilo? Ukisikia Waislamu utasikia wakija hapa mathalan, hii madrasa hapa, mahadi hii bwana, hapa itabidi sisi tufungue chekechea hapa. Bwana, kumbe ni mradi. Sisi hatujakataa kwamba eti mradi wa haramu au vipi. Shule bwana, lazima sasa tukuwe na hivi bwana. Tutatoa ushauri wa kwamba pawe na shule, baadaye dini nayo yafa. Na wengine wakafungua Islamic hizo, mashule ya Islamic yakafunguliwa na kadha, kwa maana Islamic nembo pale ni Islamic. Sisi hatupingi watu Waislamu kujishughulisha na elimu ya sekula, hatujalipinga hilo, lakini tusije wahadaa watu tukawadanganya kwa jina la Islamic. Je, kweli akitoka pale atakuwa huyu ni mwalimu wa kusomesha dini, mwalimu wa hesabu, lakini hapo hapo ni mwalimu aweza kusomesha Qur'ani na masomo mengine? Ni kweli hivyo? Ni kweli? Nyinyi mmesoma Islamic, baadhi yenu hapa mmepita huko, waweza? Na dini haisomi Kiswahili, simeelewa? Haisomi Kiswahili. Hii ni dini imekuja na lugha yake. Qur'ani utaisoma kwa lugha ile ile ya Qur'ani. Hadithi itasomwa kwa lugha zile zile za hadithi za Kiarabu. Kadhalika adhkari za swala na nyingine. Hakuna kwamba adhkari ya asubuhi leo nitaanza baada ya kusema subhanallah wa bihamdi nasema Kiswahili, namtakasa Mola wangu pamoja na kuvaa na kumhimidi yeye, namtakasa. Hakuna dhikri hiyo. Sawa? Lazima useme vile vile ilivyokuja. Sasa lazima ukae usome. Nasisitiza sana jambo hilo kwa sababu nikiangalia hapa ni vijana miaka 25, 23, 28, yani ndio ile krimu ya umma huu, zubda. Tukiamua maamuzi sahihi tutaweza kufanikiwa biidhnillah. Na mimi naamini nyote mmeikubali dawa salafia kwa sababu muona kwamba hii ndio njia ya haki. Sijui kwamba kuna mtu ana sababu za kusema kwamba mimi mpaka sasa mimi salafi sijaelewa bado. Lakini huwezi kujua bwana, kwa sababu alhidayatu biyadillah. Alhidayatu biyadillah. Uongofu uko katika mkono wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tumuomba Allah aziongoze nyoyo zetu kwenye lile ambalo analipenda na kuliridhia.